Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Thumma salatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia rahma Nabii Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, kama ilivyo ada ni kwamba tunaposimama tupo katika mafunzo, tupo katika maelekezo, katika malezi, na tunapozungumza pia tupo katika mutwalaa, kwamba katika uzungumzaji huu hapa fanya hivi, hapa rekebisha. Kwa hiyo tumesimamishwa na kipenzi chetu, mlezi wetu, shekhe wetu, Shekhe Mahmud ibn Sheikh Nuruddin Hussein hafidhahullahu taala. Kwa siku ya leo ningependa kuondokea alipoishia kaka yangu, ndugu yangu. Hii ni ziara tuambiwa ya 111, ndivyo. Nenda katika suratu Yusuf, aya hiyo hiyo ya ziara hiyo hiyo, utaona kilichosemwa. Nenda suratu Yusuf aya ya 111. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albabi. Nimependa nitabaruku na hapo inshallah mbele ya shekhe. Aya yasema hakika kumepatikana fi qasasihim, katika visa vya waliopita huko nyuma, kumeshapatikana nini? Ibratun, mazingatio. Ani sisi tumeshayapata mazingatio tayari kupitia visa vya waliotangulia. Sisi tuko tayari kulelewa, kuelekezwa, lakini pia kupitia hata visa vya wale waliotangulia. Lakini maelekezo hayo na visa hivyo vitakuwa kwetu sisi ni mazingatio kwa sharti tu liulil albabi, kwa walio na matumizi sahihi ya akili. Akili watu wote wanazo, lakini yatofautiana tu kwamba matumizi sahihi ya akili yakoje. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na matumizi sahihi ya akili. Al-Imamu Malik ibn Anas rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye katika kufasiri aya hii akasema kwamba lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha awwaluhu, hauwezi ukatengenekea ukawa mzuri mwisho wa umma huu. Ukiona umma huu umetengekea, uko vizuri kama hivi mnavyotuona, malezi tunayoyapata, hali tulionayo mnayoiona imetengekea, iko hivyo, hautoweza kufaa ukawa mzuri mwisho wa umma huu illa bima saluha awwaluhu, isipokuwa ni kwa sababu ya waliotangulia mwanzo walikuwa ni wazuri, walikuwa wamefaa, walikuwa ni bora, ndiyo sababu na sisi akhiru hadhihi al-umma tukawa ni wazuri. Tuna wajibu wa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Waliotutangulia sisi awaluhu, watu wa mwanzo, imekuwa ni sababu na sisi leo tukatembea. Embu ingiza katika fikra, leo usingelikuwa katika mazingira ulionayo hivi sasa, ungelikuwa upo katika mazingira ya aina gani? Lakini tumekuwa ni watu bora, tukitembea alhamdulillah, tunamwelewa Mungu wetu, tunamdhukuru Mungu wetu, Tunamkumbuka, tunamtaja mtume wetu Nabii Muhammadi, ni kwa sababu bima saluha awwaluhu, kwa sababu waliopita walikuwa ni watu bora zaidi, na sisi twataraji inshallah kwa nafahati zao tutakuwa nasi ni watu bora, ili watakaokuja baadaye na wao waje wachukue kutoka mwanzo na kwetu na kuendelea. Ukisoma katika An-Nafahatul Ulya, tushukuru Ustadhi Muhammad Hussein ameandika kitabu An-Nafahatul Ulya. Hiki ni kitabu amekiandika An-Nafahatul Ulya fi tarikhi ulama Sharqi Afrikia, ni kueleza history za ulama wa Afrika Mashariki, na bahati nzuri kwa sasa wameandika mpaka na lugha ya Kiswahili. Basi ukienda pale utamkuta mzee wetu, mlezi wetu Ashekhe Hussein Ibn Mahmudu rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini utamkuta Ashekh Nuruddin Ibn Sheikh Hussein Ibn Nurdini rahmatullahi ta'ala alayhi. Ibn al-Qayyim yeye alipokuwa akieleza salafu salih, kueleza watu wazuri, akasema fi mutalaati salihina salahul qulubi wa hayatun lil arwah. Fi mutalaati salihin, katika kutwalii, kusoma history za watu waliotangulia, watu wema, kuna faida zinapatikana. Salahun lilqulubi, ni kufaa na kutengekea kwa nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu arekebishe, atujalie ni watu wa kheri katika nyoyo zetu kupitia watu wa kheri. Lakini mwisho al-Imamu Dhahabi yeye naye akasema kwamba sairu salafi, mwenendo wa watu wema, tukiwa tumeweka utaratibu wa mutalaa, kutwalii na kupitia mwenendo wa watu wema. Mathalan hivi sasa, kabla hasijaeleza hilo la Imamu Dhahabi, hivi sasa tuna utaratibu ya kwa malezi. Shekhe anatufundisha vitu vingi sana. Shekhe Mahmudu Ibn Sheikh Nuruddin Husseini hafidhahullahu ta'ala, katika moja ya mambo anayotufundisha shekhe, shekhe amekuwa ni mwepesi katika zawia zake zote. Mimi hilo nimeliona. Shekhe katika malezi yake amekuwa ni mwepesi katika zawia zake zote. Katika zawia ya Dodoma ni mwepesi, zawia ya Lushoto mwepesi, zawia za kanda za kusini huku ni mwepesi lakini si hivyo tu, muda wowote kila zawia inahisi shekhe tunaye hapa, kila zawia, zawia zote. Sisi tukiwa Dodoma, muda wowote unaweza ukaona simu ya shekhe unapokea maelekezo. Na nadhani na naamini hivyo, kila zawia hali iko hivyo hivyo. Tuna wajibu sana wa kumwombea dua shekhe. Ombi ni vizuri katika safari za shekhe anazosafiri, basi tupate mtu maalumu wa kutupa taarifa hasa zile zilizo rasmi kuhusu safari za shekhe. Safari za shekhe kweli tunazipata kupitia muridi na zawia, ni nzuri sana safari za shekhe, lakini inakuwa ni mara chache kwa aliyepata tu nafasi ya kusema apige picha au arekodi au nini. Lakini misafara ya shekhe mwezi mzima, kuanzia mathalan mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, zote anatembelea katika zawia zake. Mwenyezi Mungu amjalie sana kheri katika hilo. Mwisho ndugu zangu, niweze kumalizia alivyosema al-Imamu Dhahabi ya kwamba sairu salafi, mwenendo wa watu wema, tiryaqu lilqulubi, ni tiba kwa ajili ya nyoyo. Sisi tuige mwenendo uliokuwa mzuri katika kufuata taratibu zote, lakini vile vile hasa tunapokwenda katika makaburi na katika maeneo walipolala wazee wetu kama hawa, tusiache sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutawassilan bihim. Tumuombe Mwenyezi Mungu mutawassilan bihim, tukitawassali kutoka kwao, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa watu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na sisi ni watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hizi ilmu zote Tunazozisoma basi ziwe ni ilmu za ikhlasi. Sheikh Hussein amefanikiwa mpaka tukawa katika hali kama hii. Hakuna sababu nyingine yoyote ya msingi, ni kwamba aliliasisi jambo hili kwa ikhlasi na alilifanya kwa ikhlasi. Na sisi tunaposomesha katika mazawia yetu, na insha Allah tuasisi na tuendeleze zawia zetu kama wazee wetu walivyoasisi kupitia ikhlasi ya nafsi zao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, tuna mgeni hapa, lakini kwa sababu hatazungumza sana na dakika tulizokuwa nazo takriban 15 kabla ya adhana. Sasa ninatizama wazungumzaji wengi kweli kweli, lakini kuna watu hawajasimama hapa. Hebu Maalim Zahoro, wewe tukupe nafasi hii kwanza, karibu.
أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, imetoka amri hapa kwa sahibul maqam, shekhe wetu, murabbi wetu, mlezi wetu, Shekhe Mahmud bin Shekhe Nuruddin Al-Ghassani Ash-Shadhili. Makamu ni mazito sana, huwa hayafanani na sisi, lakini kwa futuhati zao na baraka zao huwa tukaweza kunyanyua sauti kwa baraka zao. Ndugu zanguni, yameelezwa mengi mazuri ya wazee wetu waliotangulia, viongozi wetu walioilea tarika yetu, wameanza kulea wazazi wetu waliotuzaa sisi, lakini mpaka leo tumefikia sisi hali ya kuwa ni vitukuu vitukuu, tukiwa tumekuta malezi hayo. Wazee hao wanaoelezwa akina Sheikh Hussein, Sheikh Nuruddin, lakini pia tukiwa na sahibul maqam wa sasa Sheikh Mahmud, wamepitia mengi mazito. Yuko msemaji mmoja Abu Madian akisema kwamba wazee wetu hawa ni qaumun qaumun kiramun, wacha hiyo, qaumun radu biyasirin mimma labisihim walqut la takhturu dunya bihajisihim suduruhum khaliyatun an wasawisihim fashabuhum wataadab fi majalisihim. Wazee hao waliopita kina Sheikh Hussein na hiyo nyororo yote, radu biyasirin, waliridhia kwa kidogo tu walichokuwa wakikipata katika dunia, kidogo tu walichokuwa wakikipata mimmalabisihim. Ni kipi hicho? Anatuwekea bayanul jinsi, mimmalabisihim walqut, katika mavazi waliokuwa wakipata kujistiri tu, wapate kujistiri, halafu waingie wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Pate kanzu tu na msuli wake aweze kuingia katika kulea roho za muridi. Waliridhia kwa kidogo tu katika mavazi.
Lakini walquti, walikuwa wapate chochote tu cha kuegesha katika matumbo yao, lakini muda wote wanazama katika kuelekeza umma kumjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Asema la takhturu dunya, haijapata kupita dunia, bihajisihim, katika fikira zao hawajawaza dunia bwana, wawe ni wakubwa duniani kiduniani, maprofesa kidunia. Wao wamehangaika moja kwa moja, hatua kwa hatua, kwa hali ngumu, hali ngumu, kwa vyovyote vile, lakini umma upatikane kama hivi, ambao umma unaomjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Walivyokuwa sasa, suduruhum khaliyatun an wasawisihim, nyoyo zao bwana zimetakata, khaliyatun, zimeng'aa, an wasawisihim, na wasiwasi wa duniani. Hawafikirii dunia hata siku moja, hawakai wao wanawaza kama sisi wengi kabisa hatuna, wengine tutatoka katika dunia hatujapata raha hata siku moja, bali kila ulipolalamika tu, lini napata pikipiki, lini napata gari, lini, mpaka unakufa hujapata raha. Lakini wazee wetu, suduruhum khaliyatun an wasawisihim fashabuhum wataadab fi majalisihim, basi suhubianeni nao, haswa hawa tulionao katika zama zetu hizi, lakini wataadab fi majalisihim, tuwe na adabu katika vikao vyao, tuchume maelekezo yao na tuweze kupata faida katika maisha yetu ya ulimwengu kwa jinsi ya kufuata yale waliotuelekeza. Aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.